Yes, tunasonga mbele katika sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nasibu Mautamu. Kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya 11 tulipoishia ni pale ambapo Tekla alikuwa ofisini mwa Chibu na Chibu alikuwa ameshapagawa kumuona Tekla. Na Chibu alikuwa ashapagawa mara baada ya kuona msandambo wa Tekla unateka teka. Nini kiliendelea? Tafadhali nikuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine zote. Jina langu mimi naitwa Ibrahim Kalage. Karibu tusonge nayo. Hali ilikuwa ni mbaya sana kwa Chibu. Tekla alibadilisha kabisa hali ya hewa pale. Tena message yake ndio ilimchanganya zaidi Chibu. Akawaza cha kumjibu muda ule ule. Tekla, unautaka? Ilikuwa ni message fupi lakini inayoeleweka. Achaje sasa babangu, ni kuwahi kabla hujawaiwa, maana sio kwa uhensamu huo. Nikikupa utasema nani mimi? Nako nakausha kimya. Okay basi leo mami hizi gari lali. Poa, tukitoka ni cheki basi, au nitakucheki mwenyewe babangu. Sawa. Mjadala wa Tekla nao ukawa umeishia hapo. Kumbuka siku hiyo nao Mariamu alikuwa anautaka. Chibu basi akajitahidi kuweka akili yake sawa. Ile akili yake imetulia, anaanza kupitia mafaili, mara mlango unafunguliwa, anaingia binti anayehudumia chai asubuhi. Sorry boss, naitwa Tesha. Ningependa kukuuliza ungependelea nini? Maziwa, tangawizi, kahawa au maziwa please. Maziwa please, changanya na kahawa. Okay boss. Tesha aliondoka. Chibu akatikisa kichwa tu kimoyomoyo akasema Mungu nisaidie. Akaendelea na kazi zake huku akijitahidi mno kumtoa akilini Tekla, maana kila akimkumbuka tu mashida yake inainuka. Masaa nayo hayaendi bosi, yani hapa nakuwaza wewe tu, nalowesha chupi yangu. Tekla please, niache nifanye kazi please. Kijana alipanic maana muda huo alikuwa na kazi nyingi anatakiwa kumaliza kabla hajapelekwa kiwandani kuona bidhaa na mambo mengine, alafu Tekla alikuwa analeta uchokozi. Chibu akaamua kuzima simu yake kabisa yani. Mr. Nasib aka Mr. Busy Man alikuwa ni Mariam kaingia. Karibu Mariam. Don't call me that. I'm your boss. Haya bana, karibu boss. Nakutania bana, japo ukinikuta kule niite boss. Huku hata ukiniita mchumba sio mbaya. Alisema Mariam huko na keti. Vipi, umemaliza kupitia hayo mafaili? Ya, ndo niko namalizia hapa. Okay basi jiandae, nitakuwa na wewe kwenye safari ya kiwandani. Lakini pia usisahau leo baada ya kazi lazima ngoma ichezwe. Aliongea Mariam akaondoka zake huko anatabasamu. Na muda huo Chibu alikuwa anakuna kichwa chake tu. Kwake alitamani zaidi kukunjana na Tekla. Kwake alitamani zaidi kukunjana na Tekla na sio Mariam kwa siku ile. Na akaanza kuwaza mbinu za kufanya kumkwepa Mariam. Kwa upande wa Hawa, yeye alipata usumbufu kutoka kwa yule kijana aliyekulana naye. Kijana ni kama hakutaka kukubali ukweli kuwa Hawa sio muuzaji na kwamba ile siku ilikuwa ni bahati mbaya tu. Akawa akimtafuta na block, anabadilisha namba na mtafuta tena. Hivyo mkaka unataka nini lakini? Nakutaka wewe Hawa. Listen, kama 200,000 ni ndogo mimi nitakuongezea hata 120,000. Nakutaka wewe Hawa. Okay listen, kama 200,000 ni ndogo mimi nitakuongezea hata 400,000. Nakuomba tuonane. Unahisi pesa ndo kila kitu? Hawa please basi, nakuomba nikuone. Nisikilize wewe mkaka, mimi siwezi na siwezi kuonana na mwanaume anayenunua wanawake makahaba. Hawa alikata simu yake na kumwacha mwamba analalamika hewani peke yake. Akamblock tena na kumsonya akatulia zake. Hivi wewe unajikuta keki sio? Na alikuwa anaizuka mtafuta siku ile. Zuku, kwani kuna nini? Yaani mkaka watu kakupenda sasa hivi unajiona keki sio? Mimi sijiuzi shoga yangu, siwezi. Wewe endelea tu na maisha yako. Si ukampe na wewe au hauna utelezi? Yaani wewe ni mshamba sana. Mshamba kinoma yani. Nilikuwa nakuona mjanja kumbe mshamba kinoma hivi. Yaani utaishia hivyo hivyo kuombaomba na kudonoa kwa majirani. Achana na mimi mshamba mwenyewe. Tena usinivuruge wewe kimbaombao mkosa nyama wewe. Nitakufuata hapo hapo kwako nikufumue mbwa wewe. Njoo, kwani nakuogopa? Njoo basi mbwa wewe. Unanitafutia kesi tu. Mtolee ukaba wako mimi. Hawa alikata simu na kuamua kukaa zake kimya tu. Zuu akaanza kutuma message za matusi. Alichokifanya akamblock na akatulia zake.
Tangu amue kuwa na swali na kuachana na uasherati, biashara zake zilikuwa zinaenda vizuri mno. Wateja waliongezeka maradufu. Bado ile pesa iliyopewa kule Tegeta hakuigusa kabisa, yani aliona ni haramu na haifai kuingizwa kwenye biashara zake. Huku kwa upande wa Mariamu pamoja na Chibu walichukuliwa na gari la ofisi wakapelekwa kiwandani. Kijana akatembezwa na kuonyeshwa bidhaa zote jinsi zinavyozalishwa na kadhalika. Hapo sasa ikabidi yeye kama meneja wa masoko kuhakikisha bidhaa zinabamba na kufanya vizuri huko mtaani. Ziara ile iliwachukua muda mrefu sana, haswa kutokana na foleni za barabarani. Kwa hiyo wakajikuta wamemaliza muda umeenda kiasi kwamba hawawezi tena kurudi ofisini kule Posta. Basi Mariamu akamtumia message ile dereva asisikie. Baba, hapa twende kwangu tukamalizane na nyege hatari. Muda huo Tekla naye alikuwa anampigia simu anatuma message kama zote yani. Bosi vipi sasa? Tunakutana wapi? Vipi sasa bosi wangu, mimi niko tayari. Yaani kutoka moyoni kabisa alitamani kulala na Tekla. Lakini sasa ndio hivyo tena, Mariamu naye alikuwa anabana mpaka mwisho. Hakuwa na jinsi, ikabidi akubaliane tu kwenda kwa Mariamu. Poa, twende basi, ila silali kwako. Wewe mimi nataka show, ulale usilale utajua mwenyewe. Poa, twende. Wala hakukuwa na njia yoyote ya kumkwepa Mariamu siku ile. Alichokifanya alimtuliza kwanza Tekla, akamwambia asubiri kidogo atamcheki. Kisha akaenda na Mariamu hadi nyumbani kwake. Kufika tu binti akamwacha sebleni, kisha yeye akaingia zake chumbani. Si muda akatoka akiwa amevalia kikangamoko tu. Mariamu kwa mwendo wa kunyata akaenda kuchukua chupa ya wine akamimina kwenye glasi mbili, akafungua friji yake akaweka ice, kisha akarudi kwa Mnyamwezi Chibu. Mbona unaniangalia hivyo sasa we kaka jamani? Naona aibu ujue. Alideka Mariamu. Aibu ya nini sasa? Hebu nitoke hapa. Wewe shemeji yangu ujue, shem kama shem, alisema Mariamu huku anamkalia mapajani. Ilikuwa zamani bana. Kisha akijua ataniua yule dada ujue. Ujue mpaka leo hii tukiwa tunawasiliana na kukumbukaga sana. Achana naye bana. Alafu nimekumbuka kitu baby. Twende tukaoge mwe. Na usafi muhimu, mwisho wa siku ushindwe kuzama chumvini kabisa. Waite basi nimalizie hii wine nipate mzuka. Unajuaje naweza nikataka cha bafuni? We kaka upoi jamani. Walikunywa wine glasi moja moja, kisha Mariamu akamshika mkono akaingia zao chumbani. Kijana akasaulishwa nguo na kuingizwa bafuni. Bomba la mvua likaanza kuwalowesha huku akipakwa sabuni nzuri ya kishua inaonukia kuliko hata marashi. Nasibu, mimi siwezi kuvumilia, siwezi. Oh. Alisema binti yule huku akiwa anaiosha mashine taratibu, macho malegevu kama yanaanguka. Unataka nini Mariamu? Swali gani hilo Nasibu jamani? Kijana kwa kweli na yeye alijishtukia kuwa ameuliza swali la kijinga sana muda kama ule. Mtoto uko chini alafu ana mtoto, yani mtoto uko chini alafu anamuuliza. Yaani mtoto uko chini alafu anauliza anataka nini kweli? Akawahi kusahisha makosa yake. Akamvuta na kumbania ukutani. Na hapo akapeana denda kwa muda kabla hajaanza kuinyonya shingo yake taratibu kabisa. Na muda huo amelegeza kibomba. Na muda huo amelegeza bomba la mvua linalowalewesha tu na kuleta mzuka fulani hivi wa kinyamwezi. Shit baby. We kaka. Mariamu aligugumia mara baada ya kunyonywa shingo kiufundi. Show ya bafuni haikuwa na ufundi mwingi. Si muda mguu mmoja wa mrembo kanyanyuliwa juu na mwingine ukabaki chini. Mariamu akalishika kobola lake mwenyewe na kulipeleka ndani limshambulie. Taratibu huku akiwa anaposwa na denda, bakora ikaanza mchezo wake wa kusugua kutafuta utamu wa asali. Mariamu akalegea haswa, utamu aliusikia ulikuwa hauelezeki jamani. We kaka, unanifanya we kaka. Ndio nakufanya mchumba. Mimi sio mchumba wako mimi. Mama, mama, oh, penzi wewe. We nani sasa? Mi shemeji mimi. Oh, umenigusa wapi we baba? Mi mbona najisikia kukojoa jamani we kaka. Pole shemeji, kojoa tutu.
Kojoa tuko bafuni. Sitaki. Unataki nini? Usiniite shemeji, mimi sitaki. Jamani sasa sikuelewi. Nasibu nakojoa. Nasibu mimi nakojoa. Oh, mume wangu. Nasibu mautamu. Mariamu alisisimka sana akatulia huku anahema kwa kasi. Jicho lilimlegea sana haswa, na muda huo Chibu anaendelea kuchomeka tu wala hata ajali. Utaniua wewe kaka. Oh, nasikia utamu tena mimi. Njoo tu nakusubiri. Njoo tu mimi nakusubiri. Tukoje yote basi. Mimi bado. Binti alishikwa na kugeuzwa na kutazama ukuta, akampa mgongo kijana akamzamisha taratibu kwa kimpapasa kiuno mbinuko cha Mariamu. Hivyo hivyo binuka baby. Chukua yote baba. Yes, nachukua. Baby. Unanifanya vizuri na kupenda. Kweli? Ndio, nasikia utamu mimi. Na enjoy. Yaani staili ile na jinsi Mariamu alivyokuwa akijibinua huku kashika ukuta, na hivyo kumwacha salama kabisa Chibu. Hisia zilitoka machoni, hisia zilitoka mafichoni akaanza kuwasilisha wazungu. Hisia zilitoka mafichoni akaanza kuwasikia wazungu wanabisha hodi. Bahati nzuri naye Mariamu utamu ulikuwa unakuja, basi hakuwa na sababu ya kusubiri. Baby, mimi nakojoa tena, alisema Mariamu kwa sauti ya chini ya pua. Na mimi nakuja hivyo. Oh. Okay baby. Okay baby, nikojolee, nikojolee mpenzi wangu. Baby, mimi nakojoa, mimi sikusubiri. Nasikia utamu mwenzio. Penzi la bafuni, tembele la uani, mguu mmoja chini na uso sio wa uani. Tunaweza kuhitaji hiki kitu kilichotokea bafuni. Mariamu akakanyagwa vibaya mno, akakanyagwa vya kutosha. Mwisho akahamishiwa chumbani nako akachapwa vibaya mno. Yaani mpaka anakuja kuachiwa yuko hoi, kukojoa mara kwa mara kulimaliza nguvu zake. Show ilipoisha tu akalala hapo hapo na kupitia usingizi mzito sana. Muda huo kijana anacheki simu yake anakutana na message nyingi sana za malalamiko kutoka kwa mrembo Tekla. Kibaya zaidi binti alikuwa amemtumia picha za utupu WhatsApp. Baby, ona kweli unaliacha ile tako baba. Acha masiara basi. Chibu kuona utupu wa Tekla tu alichanganyikiwa maskini ya Mungu. Mashine kasimama kama hajatoka kupiga bao mbili kwa mama. Ah, kumbe beki mtoto huyo. Alishika kichwa na hapo akazitafuta nguo zake akaziweka mwilini kabisa. Kuangalia saa ilikuwa ni saa 2:30 inaenda saa 3 na kuona umuhimu wa kuaga. Uzuri anapoishi Mariamu kuna mlinzi kabisa. Kwa alichokifanya alitoka na kurudishia mlango. Muda huo akampandia hewani Tekla. Uko wapi mrembo? Nilisha kukatia tamaa, mimi niko home babangu. Nakuja basi. Jamani bosi unakuja kwangu? Ndio, au hutaki? Mimi sijawahi kuleta mwanaume kwangu, basi watanishangaa. Usikuona nitakushangaa. Basi njoo. Au una mpenzi wako? No jamani, mimi sina, wewe njoo tu. Nitumie location basi ni Bolt, unajua boda nimeacha ofisini. Sawa baba. Tekla alituma location, kijana akaita Bolt, safari ikaanza. Binti alikuwa anakaa zake maji chumvi kwa mkua, kijana katimba hadi nje kwenye mjengo mzuri wenye wapangaji wachache. Nimefika. Nakuja mpenzi. Binti alitoka akiwa na night dress tu, chuchu zimesimama zinataka kutoka. Kumuona tu Chibu akamkumbatia kwa nguvu, kijana suruali ya kitambaa ikamuumbua. Baby jamani umedindisha. Kidogo sio sana. Sana. Naona bahati watu washalala zao sasa hivi. Njoo huku mwaya. Basi binti akamshika mkono akamuingiza ndani. Kijana alikuwa anamchukulia sana poa mdada wa mapokezi, lakini alipozama tu ndani akagundua bado yuko nyuma sana kimaendeleo. Tekla alikuwa amepanga nyumba master, sebule na choo, na nyumba yake ilikuwa imejitosheleza, kila kitu ndani kilikuwepo. Na umejipata baby. Wapi sasa babangu, tunapambana tu hizi na kazi za watu. Kweli kwako pazuri sana. Thank you. Niambie basi unatumia kinywaji gani? Wine please. Najisikia kuchoka. Kama haipo nishaiona ile pale.
Muda wote tu huo Chibu alikuwa anamwangalia Tekla kwa nyuma. Aisee, alikuwa ameumbika haswa. Ukizingatia na vile amevaa nguo za kichokozi basi shida tupu yani. Nasibu, unaangalia matako yangu? Hamna. Kweli nimekuona na niangalia. Haya, shika basi. Shika sasa. Tekla na makusudi nyie jamani. Akamsogelea hadi usoni, anamtikisia makalio. Tekla, acha basi. Shika bwana. Chibu alivunga, lakini mwisho wa siku akashika na kulipapasa tako laini la Tekla. Binti akalegeza macho akamuuliza swali. Nini kingine unataka kushika? Chuchu. Ukinishika chuchu tu mimi lazima unipe. Yaani ndio udhaifu wangu kwa hapo. Hebu nione. Chibu alifanya makusudi akashika chuchu na muda huo hapo hapo binti akaregea na kukaa chini. Chibu, mimi nimekuambia mimi una sasa nimeloa tayari. Umeloa kweli? Hebu. Kijana alikuwa na makusudi sana Chibu. Akapenyeza mkono wake na kumshika kwa bibi utamu, akakuta Tekla muda mwingi sana ameshashusha utelezi wa kutosha. Tekla. Uko serious unataka tufanye? Ndio baba, nifanye tu, mimi niko tayari. Kweli unautaka? Ilikuwa ni lazima uulize kwanza ili aseme kama anautaka kweli. Binti naye akakubali kwa moyo wote kuwa anautaka. Basi kijana akamfuata hapo alipo chini ya kapeti la manyoya, akajilaza pembeni yake, wakaanza kuangaliana. Mimi ni bosi wako lakini. Ubosi kazini baba, na sitaonesha dalili yoyote kuwa tunakulana. Nitakuwa makini mno. Una uhakika na hilo? 100% niamini, najua kutunza siri mimi. Walitazamana kwa muda, ndimi zao zikakutana, wakaanza kunyonyana kwa kasi ya ajabu sana. Tekla akaanza kufungua vishikizo vya shati, kijana akabaki kifua wazi. Mipapaso ikaendelea. Kijana alikuwa anapapasa mapaja makubwa ya mrembo Tekla. Binti akakosa uvumilivu, akapitisha mkono wake na kumshika mzee kipara, na hapo akaguna kwanza, akajiuliza lile dudu lote linaingia wapi? Vipi? Aliuliza Chibu mara baada ya kuona binti ameshtuka. Hamna kitu. Basi mwali alishavulia maji nguo, iwe isiwe ilikuwa lazima tu ayaoge bila kujali kama bakora ni kubwa ama ndogo. Mipapaso ya hapa na pale, kijana akaishusha suruali yake na boksa yake, kisha akamvua Tekla kinguo chake cha mitego, na hapo akalishuhudia rasmi lile umbo alilokuwa akilitamani kwenye nguo. Uko vizuri Tekla? Hata hamna. Haya, naona kilichokuwa kinakupagawisha sasa we kaka. Nina uhakika hata ungekuwa mwanaume usingemwacha mwanamke kama wewe akupite hivi hivi. Yaani mimi ningekuwa mwanaume ningewala sana. Mnasemaga tu hivyo, lakini hamjui changamoto tunazopitiaga kuwavuaga chupi. Kwani wewe mfano umepitia changamoto gani kunivua? Si nimekubahatisha tu, wote tumetamaniana. Na hapo sasa maneno yakakosa nafasi, waliamua kuvunja vinywa vyao, wakapiga romance kwa muda kabla hajazama kwenye huba zito sana. Miguso ikamkolea Tekla, akajikuta anaiomba mwenyewe. Alipoona kijana anachelewa, akaishika na kuipeleka mwenyewe pangoni. Taratibu baba. Kweli usimhukumu mtu kwa macho jamani. Kijana alilazimisha bakora, akagundua Tekla ana uchi mdogo kuliko alivyokuwa anamfikiria. Mashine yake alizamisha kwa shida sana licha ya utelezi mwingi sana ambao Tekla alikuwa anautoa. Tekla naye alilia sana usiku ile. Sauti yake ilionyesha ni jinsi gani alikuwa na enjoy tendo. Mechi ikachezwa hadi mida ya wanga, wanakuja kuachiana ni jasho tu linawatoka. Tekla akamkumbatia sana kwa nguvu mno Chibu. Wewe mwanaume umenifanya nijiulize nilikuwa nakutana na wanaume au nini? Acha zako bana. Kweli baby, umenifikisha napostahili. Asante baby. Naomba nikaoge basi niende kwangu. Jamani sulale tu. Sina nguo za kuvaa hapa. Naendaje kazini kesho? No, na alafu kweli. Ila nakuhurumia jamani usiku huu. Sina namna. Basi Chibu aliondoka zake kurudi zake nyumbani usiku ule ule. Alifika amechoka sana. Mlango wake ulikuwa wazi na taa ilikuwa inawaka. Akaingia ndani na alichokikuta kuamini kabisa.
Queen alikuwa amelala kitandani kwake, hana hata habari. Ujio wa ghafla hata bila kusema. Nguo zake zilikuwa zimefuliwa na kunyooshwa tayari. Chumba kilikuwa kimewaka tayari. Alimsogelea yule binti mrembo. Kuna nafsi ilimsuta sana jinsi alivyokuwa akibanjuka na wanawake wengine, ili hali yuko na mwanamke mrembo pengine kuliko hata hao wengine anaohangaika nao. Alimpiga busu la shavu huku roho yake ikiwa na muuma. Taratibu akazivua nguo zake na kupanda kitandani akiwa na pensi tu, na kujua kumbe muda wote huo Queen alikuwa anamuona tu. Pole mme wangu, alisema Queen. Kijana akashtuka. Hujalala kumbe? Nalalaje na hujafika babangu? Alisema Queen kisha akamkumbatia. Naomba unisamehe sana, sikujua pengine ningewahi kurudi. Na usijali babangu, chakula vipi? Umenipikia kwani? Naachaje sasa? Aisee, umejuaje nina njaa? Sio mchezo. Binti wala hatakuwa na neno. Aliinuka akachukua hotpot yake akampakulia chakula akamtengea mezani. Karibu babangu. Chibu alikula lakini roho yake ilikuwa inamuuma mno. Yaani kitendo cha kusex na wanawake wawili alafu anamkuta Queen nyumbani kilimuumiza sana. Alikosa raha kabisa. Mbona una raha Chibu wangu? Niko sawa tu. Basi kijana alipanda kitandani, lakini tofauti na siku zingine zote walizokuwa wakilala pamoja, Queen alionekana kabisa na utaka mjegeje. Yaani ilikuwa ni mara ageuke, mara mshike Chibu kuna kule. Yaani ingekuwa jamaa hajatoka kuchapa wanawake wawili, basi bikira yake ingetoka usiku ule ule. Lakini sio kwamba alikuwa hawezi kumtwanga, hapana. Alijiona ni mchafu kusex na wanawake wawili alafu aje amtafute na mwanamke anayempenda kuliko wote na akiwa na bikira kabisa, aliona si sawa. Kijana akakausha mpaka kuna kucha. Zilikuwa ni wiki mbili za uadilifu. Muda huo akijikita sana kuvikwepa vishawishi vya Tekla pamoja na Mariam pale ofisini. Chibu akawa busy na kazi kuliko kawaida. Hata wao walipomuuliza alisema yuko busy uzuri, na wao waliona hilo. Chibu akawa busy kuhakikisha anapandisha mauzo na kurudisha kampuni kwenye chati. Hilo akalisimamia vyema na kwa uadilifu mkubwa sana. Taratibu akaanza kujijengea jina. Ni juhudi zake ndizo zilimfanya bosi amuite ofisini na kumwambia kuwa sasa atapewa dereva wa kumfuata na kumrudisha nyumbani, lakini pia kama haitoshi kampuni itamtafutia nyumba na mwezi unaofuata anatakiwa kuishi kwenye makazi ambayo kampuni ilikuwa inamtafutia. Kuna namna maisha yake yalibadilika sana. Uwepo wa Queen nyumbani ulimfanya agundue kuwa yeye ni mtu mwaminifu sana. Tangu binti yule atoke Tanga, basi kijana hakuwa analala na mwanamke yote yule, na hiyo ilimfanya focus zaidi na kazi. Na akirudi nyumbani na kutana na binti, kampikia, kamfulia na kumfanyia usafi nyumbani kwake. Queen alikuwa anafanya majukumu yake kama yuko kwenye ndoa tayari. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya weekend. Chibu alipanga kurudisha pikipiki ya Vero. Hakuwa na matumizi nayo tena muda huo kwa sababu alikuwa anafuatwa na kurudishwa na gari. Alipigiwa simu, akaelekezwa, akamwaga Queen akaondoka hadi kwa Vero. Vero alikuwa anaishi nyumba ya kishua haswa. Maisha yake yalibadilika mno. Cheo alichokuwa nacho sasa kilikuwa kikubwa mara tatu au zaidi. Karibu Chibu. Asante Vero. Karibu ukae. Kuna juice, kuna soda na namna wine nichangamshe kidogo. Nope. Kwangu utakunywa juice tu leo. Haya bana. Niambie, nasikia umeacha kazi eti. Ya, ni kwa sababu nimepata kazi Vero. Unajua nilikuwa nafanya kazi ile ya boda boda huku natafuta kazi. Sasa nimepata kazi. Oh, sawa. Chibu alimweleza dhumuni la yeye kufika hapo ni kurudisha pikipiki. Akamshukuru sana kwa msaada aliompa kwa wakati ule, ilimfaa sana. Vero alimsikiliza yeye lakini akagoma kuipokea ile pikipiki. Chibu, mimi pikipiki nilinunua hii kwa ajili yako. Mimi sijui mambo ya pikipiki kabisa. Wala nilikuwa sinaga huo mpango wa kumiliki boda. Kwa hiyo kama unaweza mpe mtu afanye kazi, mimi utakuwa unanipa pesa ya wiki na wewe unachukua ya wiki. Yaani mimi nikichukua wiki hii wewe utachukua wiki ijayo, hapo vipi? Wazo lile la Vero lilikuwa na mashiko. Chibu akaahidi kulifanyia kazi haraka iwezekanavyo. Basi wakapiga story, wakafurahi, wakataniana, lakini wakakumbushiana mambo ya bafuni, na hapo ndipo walipoharibu kila kitu jamani. Ukimya ulitawala baina yao. Vero akaingia kwanza chumbani kwake. Na alikaa sana muda mrefu, kisha akamtumia message Chibu. Kijana akaiona. Chibu, njoo basi huku. Kuna nini tena Vero?
Basi tu nimependa uje. Chibu alijifikiria mara mbili mbili. Kiukweli alikuwa na upwiru maana ni muda mrefu anajikita na kazi. Bakora ilikuwa imeshasimama tayari. Na akajiinua na kwenda chumbani, akamkuta Vero amekaa kitandani amejifunika shuka. Wakaanza kutazamana kwa muda. I'm very sorry Chibu, leo sijiwezi kujizuia tena. Chibu alimtazama Vero kwa muda, akajikaza na kuvua nguo zake, akabaki na boxer, na akapanda kitandani na kuingia ndani ya shuka, na akagundua binti yuko mtupu kabisa, hakuwa amevaa chochote kile. Walitazamana kwa muda, kijana akaitaka denda, lakini binti akakwepa na kukwepesha lipsi zake. Basi akapitisha mkono na kumshika bibi utamu. Wait, wait Chibu, niahidi kwanza. Nikuahidi nini tena Vero? Hatutanyonyana denda na tuta sex kwa kutumia condom. Hilo tu. Yeah, hivyo tu. Chibu alianza ufundi wake taratibu kumlegeza Vero, miguso ya hapa na pale, lakini binti hakuisahau condom kabisa yani. Ulipofika muda wa kula tunda alisisitiza condom. Chibu hakuwa na jinsi, japo alionyesha kila dalili ya kutaka kumtafuna Vero bila kutumia kinga. Walienjoy burudani huku kondom mbili zikiwa zimetumika. Chibu akaaga na kuondoka zake kama kawaida yake. Alipofika tu nyumbani akamkuta Queen, lakini roho yake ilimuuma mno, muuma sana. Mbona umerudi na boda? Aliuliza Queen, akamueleza ilivyokuwa. Basi binti akakubali, japo aliona kabisa Chibu hayuko sawa. Chibu akiwa ametulia zake kitandani muda huo amemaliza kula pishi la Queen, akapokea message kutoka kwa Vero. Chibu, unajua kwa nini nimekataa tusifanye bila kinga? Sijajua Vero, ila nimehisi pengine ulikuwa unaogopa mimba. Hapana Chibu, mimi ni mwathirika, nimezaliwa na maambukizi tokea utoto wangu. Hey, kwanza kijasho chembamba kilimtoka Chibu, na akatetemeka kwa muda, na akashindwa hata kujibu message. Jamani, na kutaka kuamini binti mrembo kama Vero ni mwathirika wa ukimwi. Ina maana kama angetaka kumwambukiza basi angemwambukiza hivyo. Chibu, mbona ujibu? Vero, acha utani basi. Kweli kabisa, ingia WhatsApp basi. Chibu aliingia WhatsApp akakuta binti amemtumia vidonge vyake. Chibu kijasho chembamba kilimtoka jamani. Kila akiangalia, kila akimwangalia Vero anakumbuka na wadada aliolala nao kavukavu, akahisi kuchanganyikiwa kabisa. Kwa machimbo aliyopita alihisi kabisa ameathirika moja kwa moja. Na muda huo huo bila kuaga akatoka hadi kwenye dispenser iliyokuwa wazi. Kufika tu akajieleza kuwa anahitaji kupima. Basi akapimwa na muda huo anasubiri majibu yake huku kijasho chembamba kikiwa kinamtoka. Siku ile alipata somo kubwa sana katika maisha yake. Kwa urembo wa Vero na vile anaonekana mwenye afya tele, huwezi kudhania kwamba ni mwathirika wa janga la ukimwi tena wa kuzaliwa nao. Kijana alichanganyikiwa kila akiwaza wanawake aliolala nao tena bila kuijali kinga wala nini. Kila akivuta picha na kupiga hesabu zake za magazi joto alikuwa anaona kabisa toboi. Yaani kila akiwaza huku na kule anaona kabisa mwisho wake umefika. Mwenyezi Mungu nisaidie, alisema ile kauli, na muda huo anasubiri majibu huku anatetemeka. Kuna muda alitamani kuyakimbia majibu yake, lakini kuna kiroho kikawa kinamwambia tu atulie na kuyapokea majibu yake kama yalivyo. Watu kama Vero ni wachache sana hapa duniani. Wengi wenye maambukizi unakuta wanaambukiza wengine kwa maksudi tu. Wanaona kama kufanya vile ndo nafsi zao zinafurahi. Wanaona kama watu ndio waliosababisha wawe hivyo. Kwa hiyo wanajenga chuki na watu na kusambaza ugonjwa kwa maksudi. Mr. Nasib, na njoo uchukue majibu yako tafadhali. Kijana alivuta pumzi ndefu na kuishusha kwa nguvu sana. Alivuta picha ndio anaambiwa ameathirika. Mwili wake ukatetemeka, maskini ya Mungu, akainama chini kwa sekunde kadhaa kisha akajipa moyo na kusimama juu. Acha nikavuna nilichokipanda. Taratibu akazivuta hatua zake na kuingia ofisini. Akamkuta daktari anamsubiri kwa sura isiyo na huzuni wala furaha, iko katikati. Bwana Nasibu, karibu, na pia nikupongeze kwa uthubutu wako wa kutaka kuijua afya yako, kwa sababu vijana wengi sasa hivi hawataki kabisa kupima. Kwa hiyo hongera sana. Daktari, hebu tuende moja kwa moja kwenye point. Nahitaji kujua majibu yangu tafadhali. Okay, relax basi. Najua katika wakati huu uko na pressure. Najua kwa wakati huu pressure inakuwa juu sana na unakuwa unawaza mambo mengi sana. Mimi daktari, nisomee majibu yangu basi. Aliongea akiwa mkavu na kumkazia macho kweli kweli.
Mr. Nasibu, kwa majibu yako nilionayo hapa yanaonyesha kuwa wewe ni negative, nikiwa namaanisha huna maambukizi. Yes! Yes! Thank God. Thank God. Kijana aliinama akapiga magoti chini akisujudu. Alikuwa na furaha lakini alipata funzo kubwa sana pale. Alijitathmini sana na kuamua maamuzi magumu. Nasibu aliamua kuifunga zipu yake sasa. Kama kuwapa ameshawapa sana. Tulia sasa. Tulia mbwa mimi. Alijisemea wakati huo yuko njiani anarudi nyumbani, na mara muda huo huo inaingia message kwenye simu yake. Baby, leo ndo niko danger. Yaani ukiweka tu mwa wiki tu natafuna ndimu. Niambie sasa tunafanyaje? Ilikuwa ni message kutoka kwa binti wa Kiarabu. Kijana akashusha pumzi nzito sana. Alitamani asijibu lakini akaona binti yule atamsumbua sana. Akaamua kumjibu. Sorry, haitawezekana tena. Na mwanamke nitakayezaa naye ni mmoja tu ambaye atakuwa mke wangu wa maisha. Na nahisi ushamjua ni nani. Hivi Chibu, huyu dem kaenda Tanga kukoroga eti? Hivi unajua huyu manzi wako anaenda chuo? Kwa hiyo una uhakika kabisa atamaliza chuo salama na utaoana naye? Umelenga nini hapo? Anaweza kubadilika ukashangaa. Akibadilika nitazaa na wewe na kuahidi. Are you sure? Asilimia zote. Basi walimaliza kuchati kwa kuwekeana ahadi pale. Binti wa Kiarabu akabaki anaamini kabisa kwamba yule binti kwa maisha ya chuo yalivyo hawezi kutoboa kabisa. Kwa hiyo akaamini tu ipo siku tu ahadi yao itatimia. Ulikuwa wapi baba hata uagi? Alikuwa Queen maana aliondoka kimya kimya. Alitoka mara moja hapo, sorry. Na haya baba, ngoja basi nikuwekee maji uka. Na kumalizia kusema Chibu akamshika mkono na kumvuta akakaa mapajani mwake. Hapo alimtazama kwa muda kisha akamuuliza, nikikupa maisha yangu utanisaliti Queen? Hapana, siwezi. Nikiamua kukupenda wewe peke yako, na utanifanyia hivyo? Hata sasa nakupenda wewe peke yako. Chibu alimtazama kwa muda yule mrembo wake Queen, kisha akamvuta na kumkumbatia kwa nguvu sana. Wakadendeka kwa muda, hisia zao zilikuwa juu kweli kweli. Ghafla mlango ukafunguliwa akaingia na samanini jamani, alisema kisha akaondoka zake. Na muda huo Queen akaenda kufunga mlango, akavua nguo yake na kubaki na chupi tu. Una uhakika uko tayari Queen? Aliuliza Chibu. Niko tayari siku nyingi tu Chibu. Naomba nikupe hii zawadi. Kweli Queen unataka tufanye mapenzi? Queen hakujibu lolote hapo. Alimsogelea wakagusanisha ndimi zao, na muda huo redio inawabembeleza na muziki mzuri wa Whitney Houston, I Will Always Love You. Pumzi zao zilikuwa juu sana, hisia zao zilikuwa na nguvu kuliko kawaida. Kijana kwa ujasiri akamnyanyua binti na kumtupia kitandani, na muda huo shuka jeupe likisubiri ushahidi wa kile kilichosemekana kwa binti ni bikira. Kweli hujawahi mpenzi? Ndio, mimi sijawahi. Ni mwanaume mjinga tu ndio anaweza kuidharau zawadi kama ile, hasa kwa mwanamke ambaye amevuka viuzi vingi hadi ya kufikia hapo alipo na bado ana usichana wake. Kuwa mwanaume wa kwanza kwa binti mrembo kama Queen ilikuwa ni heshima na sio jambo la kuchukulia poa hata kidogo. Basi maandalizi ya tendo yalifanyika. Mara baada ya hapo kijana akasimika mche wake na kukutana na ngome mbele yake, na akatabasamu na kufurahi mno. Hatimaye binti akaingizwa kwenye ulimwengu wa mapenzi rasmi, huku mwanaume wake wa kwanza akiwa ni Chibu. Damu iliyokuwa kwenye shuka ilimaanisha sasa Queen si bikira tena. Hawakujua kwa nini, lakini machozi yaliwatoka. Asante sana Queen, na kuahidi kukupenda daima. Asante pia, na kitu naamini ni kuwa sijutii kwa nilichokifanya. Basi siku ile walizindua rasmi ukurasa wao wa mapenzi baina yao. Waliongea mengi kuhusiana na mipango yao ya maisha. Na huku majaribu bado ya kukoma kwa Mr. Chibu, bado aliendelea kupata usumbufu mwingi sana kutoka kwa wanawake waliomtaka kimapenzi. Lakini sasa alikuwa ngangari kwelikweli. Chibu aliamua kumpenda mwanamke mmoja na kuanza naye maisha, jambo ambalo ni gumu sana kwa mwanaume kufanya. Mariam, mimi siwezi kwa sasa, alafu kingine sisi ni watu wazima sasa. Tunatakiwa kuanza kuwa na familia na wapenzi wa kudumu. Binafsi sasa nina mchumba wangu Mariam, na hata wewe nakusihi kufanya hivyo pia. Chibu, umeanza kuniringia kisa ushapata kazi? Sio sababu ya kazi. Mimi naangalia kesho yetu. Na tuwezi kukutana tu kwa ajili ya kusex my dear. Ni muda wa kutazama kesho zetu na sio kuendekeza tamaa za kimwili. Ni Jiringie uone kama utadumu kwenye hicho kiti. Poa, fanya lolote unalotaka, ila ninachokuambia ni ukweli na niko tayari kwa lolote hata kupoteza kazi yangu. Mariamu aliondoka kwa hasira sana na kumwacha Chibu akiwa anaendelea na kazi zake. Uzuri ni kwamba alishajijengea uaminifu kwa kuchapa kazi pale ofisini. Kila mtu aliona juhudi zake zilivyo ndani ya mwezi mmoja tu. Akiwa anaendelea na kazi zake, mara akaingia Tekla akiwa amelibana tako lake kubwa kama kawaida yake. Chibu akamtazama akashtuka, lakini akapiga moyo konde. Mungu wangu, naomba unisaidie, alisema kimoyo moyo. Hivi Chibu, kwa nini hupokei simu zangu? Kwa nini hujibu meseji zangu? Kwa hiyo ulitaka kunichezea, si ndio? Alifoka Tekla. Wewe kwani mimi na wewe tulikuwa na makubaliano gani? Listen Tekla, kilichotokea ni ajali tu. Na nikwambie si wewe tu, lakini hutaniona kwenye mahusiano na mwanamke yoyote hapo ofisini. Alifyonya na kuondoka kwa hasira. Yalikuwa ni mapambano makali dhidi ya mabadiliko, mapambano yaliyohitaji nguvu na bidii haswa ili kuwa na uelevu. Kilichomsaidia ni uwepo wa Queen nyumbani. Binti alikuwa anampenda sana hadi Chibu alikuwa anaogopa. Mwezi mmoja ukaisha, kijana akapokea maokoto yake milioni 3 kibindoni, na hapo akaitwa ofisini na bosi wake kupongezwa kwa kazi nzuri aliyoifanya ndani ya muda mfupi tu aliyoishika ile nafasi. Tunakupongeza sana Mr. Nasibu, lakini hatutakuongezea mshahara na badala yake tutakupangia nyumba ya kuishi na bili zote tutalipia sisi. Asante sana bosi wangu. Umefanya maajabu ndani ya muda mfupi tu. Nahitaji kuona maajabu mengine kutoka kwako Nasibu. Mungu ni mwema. Chibu aliondoka ofisini akiwa na furaha sana siku ile, na akaenda ofisini kwake kuendelea na kazi zake, na hapo alikuwa anasubiri tu kukabidhiwa nyumba ya kuishi itakayoendana na hadhi ya kazi anayoifanya sasa. Wakati akiamini kila kitu kiko sawa, ndio siku moja akaingia ofisini kwa bosi wake na kumkuta mtu anayemfahamu. Alitumbua macho kweli kweli na wote wakashangaana. Shikamoo. Chibu ilibidi amsalimie, lakini yule mtu hakuitikia na badala yake akamgeukia bosi wake. Stella, huyu anafanya nini hapa? Huyu ni meneja masoko na anafanya kazi kweli kweli. Nisikilize, mimi sihitaji kumuona huyu hapa. Kama kweli unanithamini, nimesema huyu hatakiwi kufanya kazi hapa. Alifoka yule mama kisha akainuka na kuondoka zake. Bosi akabaki anashangaa tu, na muda huo Chibu kaganda na mafaili yake mkononi. Chibu, what's going on? Ni mama yangu wa kambo, ameolewa na baba yangu na Okay, nishaelewa. Alishawahi kunisimulia kuhusu wewe lakini sikujua kama ni wewe. Basi weka mafaili yako hapa na uende ukaendelee na kazi zako. Basi Chibu alienda ofisini kwake na akaanza kutafakari kilichotokea, na akajaribu kufanya uchunguzi kuhusiana na uhusiano wa Stella na mama yake wa kambo, na akagundua kuwa wale ni mtu na mpenzi wake. Kijana akachoka kabisa jamani kusikia kumbe mama yake wa kambo pia anasagana jamani. Aliamini kutokana na juhudi kubwa alizoziweka katika ile kampuni basi hawezi kuachishwa kazi kivyovyote vile, maana muda huo pesa nyingi alizitumia kumlipia chuo Queen, na hiyo ni mara baada ya wazazi wake kuonesha kila dalili kuwa hawawezi kumsomesha Queen. Binti akaanza chuo UDSM kwa msaada mkubwa sana wa Nasibu. Alijiamini sana pale kazini kwake, lakini hawezi amini mambo yalibadilika. Siku za kukabidhiwa nyumba aliyoahidiwa zikapita, akasubiri lakini wapi. Mwisho wa siku anakutana na barua ya kusimamishwa kazi kwa muda usiojulikana, tena bila sababu maalum. Chibu akajaribu kuongea na Mariamu lakini wala hata kumpa ushirikiano. Akaenda kwa bosi wake naye, lakini alichojibiwa kilimvunja moyo kabisa jamani. Mama yako wa kambo ni mpenzi wangu, kwa hiyo akiniona mimi nitaishije? Au uko tayari akiniacha niwe na wewe? Bosi, kwa kweli unanisimamisha kazi kwa mambo yako binafsi? Mimi nikajua ni utendaji wangu wa kazi, kumbe ni sababu ya mahusiano yako. Mama yake wa kambo bado aliendeleza vita dhidi yake. Kwa mara nyingine tena akamharibia kazi sehemu ambayo aliamini akitulia hapo basi maisha yake yatabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Basi Chibu akarudi ofisini kwake, alitazama ile ofisi ambayo alikuwa anaipenda sana, akiamini anaenda kujenga maisha yake kwa mazuri zaidi. Chozi lilimtoka, akakusanya kila kilicho chake, akaketi kwenye kiti huko anatafakari. Alihisi uchungu usiokuwa wa kawaida jamani. Lakini mara ghafla Mariamu aliingia ofisini akiwa mkavu kweli kweli. Bado alikuwa na chuki naye kwa sababu ya Chibu amekataa kuseksi naye kama anavyotaka. Haya, nikabidhi ofisi wa mkaka wa Maringo. Nilikwambia mimi hautodumu hapa. Hivi kweli uko serious unafurahia mimi kusimamishwa kazi tena kwa sababu zisizokuwa na mashiko? Sijaijia maneno, nikabidhi ofisi basi we bodaboda.
Chibu hakuamini kama Mariamu ndio ana roho mbaya, roho ya kinyama namna ile, hadi kufikia kumuita bodaboda. Alitabasamu tu akamkabidhi ofisi, kisha kiunyonge akatoka nje ya ofisi ile na kukaa kwenye kazi. Naomba unipeleke nyumbani, alimwambia dereva wa kampuni. Sorry kaka, kuna maelekezo kutoka juu kwamba hutakiwi kutumia usafiri wa ofisi. Chibu hakuamini kabisa kilichokuwa kikimtokea siku ile. Basi akanyoosha taratibu kutafuta usafiri wa kumrudisha hadi nyumbani. Ila kufika tu anampigia dada yake simu huku akiwa analia sana. Mdogo wangu, usikate tamaa, kila kitu kinatokea kwa sababu, wewe muamini tu Mungu. Johari alijaribu kumtia moyo. Dada, ndo kwanza nimeanza kazi. Nilikuwa naamini maisha yangu yanaenda kubadilika. Dada, nina mchumba wangu namsomesha. Hivi kweli dada, ina maana mama ndio anachuka kiasi hiki? Ina maana nilikosea kutokulala naye? Niambie dada, eti nilikosea? Nilipaswa kufanya mapenzi na mwanamke aliyeolewa na baba yangu? No, no Chibu, uko sahihi kwa kila kitu. Wala hujakosea. Utapata tu kazi nyingine, niamini tu mimi. Wapi? Wapi dada yangu? Unajua jinsi nilivyohangaika kutafuta hii kazi mimi, unajua. Chibu aliongea kwa uchungu sana huku akiwa analia. Kilio chake kikamfanya Joa naye alie. Alishindwa kuvumilia na kukata simu yake. Mara ghafla akaingia Queen akitokea hostel. Kufika anamkuta Chibu akiwa amekaa hana hata furaha, akamsogelea na kumkumbatia kwa nguvu sana. Queen, Shh, usiongee kitu mume wangu. Najua kila kitu. Nilionyeshwa kwenye ndoto kuwa utaachishwa kazi na kuwa pia natakiwa kuwa hapa kukupa faraja. Uliona na ukuniambia. Nimeoteshwa tu jana baba yangu, ila pia utapata kazi nzuri zaidi. Una uhakika nitapata kazi? Ndoto zangu sio za uongo. Niamini mimi utapata kazi nzuri zaidi ya hiyo. Maneno ya Queen yalimpa faraja sana Chibu, kwa sababu ni yeye aliota atapata kazi na amepata kweli. Kwa hiyo kama aliota ataachishwa kazi na atapata kazi nzuri zaidi ya hiyo, basi kidogo maneno yale yalimpa faraja. Wiki nzima Chibu alikuwa zake tu ndani anaumia, huku mara nyingi sana Queen akitoka hostel anakuja na kumuona kila alipopata nafasi. Pesa alizokuwa nazo asilimia nyingi alitumia kumlipia Queen ambaye alikosa kabisa mkopo. Kukaa ndani na kuendelea kuomboleza ilikuwa ni kujitafutia balaa. Wakati anahangaika kutafuta kazi nyingine, akaikumbuka boda yake, akaichukua kutoka kwa mtu aliyemwajiri na kuingia tena barabarani. Tenda ya binti kivuruga alishaikosa, maana hata Sidi naye ilichezea ikaenda kwa mwingine aliyekuwa serious kuliko yeye. Kwa hiyo kijana akajiunga na Bolt tu akaanza kupiga kazi kama kawaida. Kutoka kuwa bosi hadi kurudi tena kuwa bodaboda. Aliamini Mungu ana makusudi yake. Alimshukuru kwa kila kitu, akaendelea kupambana huku akiendelea na msimamo wake wa kutokulala na wanawake ovyo kama mwanzo. Ukiwa boda wa Bolt bwana, unatembea sehemu nyingi sana. Siku hiyo akawa amempeleka mteja wake posta, kuna mtu akamrequest. Kijana akaenda hadi kwenye lile eneo, ilikuwa ni hoteli, ndio akashuhudia Mariamu akiwa anamkumbatia baba yake mzazi jamani, na inavyoonekana wana mahusiano na wametoka kufanya jambo kwenye ile hoteli. Chibu aliumia sana, ameshia penzi na baba yake. Ile anaangalia pia namba ya aliyemrequest ni Mariamu, na akaamua kugairisha akaondoka zake. Siku ile aliona kweli alikuwa sahihi kuachana na Mariamu. Hakujua ni binti mshenzi kiasi kile kabisa. Ni mwanamke mjinga tu ndio anakubali kutoka na mume wa mtu, lakini mwanamke mwenye kuiwaza kesho yake huwa anatamani kuwa na mwanaume wake wa kipekee. Hakuna future kwa mwanaume wa mtu zaidi ya kutumika tu. We jamaa, nilikuwa sijaangalia vizuri, kumbe umekuwa boda. Kweli maisha kitendawili jamani. Ilikuwa ni message ya Mariam na muda huo alikuwa ameshaondoka zake lile eneo. Mariam, una kazi nzuri sana, una mshahara mzuri, lakini bado unatoka na mume wa mtu. Kwa taarifa yako, mwanaume uliokuwa naye leo ni baba yangu mzazi. Oh, kumbe ndio maana ananipatia kama wewe tu. Na una akili. Endelea kuumiza sehemu zako za siri. Chibu hakuona haja ya kubishana naye Mariam. Mpaka hapo alidhihirisha kuwa dishi limeumba kidogo. Basi akajaribu kuendelea na kazi yake huku akijaribu kufuta kumbukumbu kwa alichokiona. Mwezi ukakatika, kijana akiwa anadunduliza tu, bado akiendelea kuamini kwamba atapata kazi na mambo yatakuwa mazuri. Queen alipopata bomu lake tu akaenda kwa Chibu na akamwambia wahame Temeke, wahamie walau hata Mabibo hostel au mawasiliano. Hoja ile ilikuwa na maana sana kwa Chibu. Kijana akakubali kuhama, wakatafuta chumba wakalipia na kuhamia Mabibo hostel. Hiyo ikawafanya kuwa karibu zaidi na Queen. Queen akawa huru kuwa naye karibu muda mwingi kuliko ambavyo alivyokuwa Temeke.
Miezi miwili ikapita, kijana akaendelea na kazi yake ya bodaboda. Bado ajira ilikuwa ngumu sana kwa upande wake, huku mara nyingi akipokea meseji za kejeli kutoka kwa mama yake wa kambo. Mwanamke yule aliyekosa aibu alimsisitiza Chibu kuwa ili afurahie elimu yake ni kukubali kubanjuka naye tu, kitu ambacho Chibu hakuwa tayari kukiona kikitokea. Utahangaika sana hapa mjini, we kubali kuwa na mimi nikupe maisha kijana. Nitakurudisha kazini na nitamshawishi mume wangu kuandika urithi wake wote. Ulikuwa ni ushawishi ambao kwa kijana mwenye tamaa kabisa angeshakubali kitambo, lakini kwa Chibu ilikuwa ni tofauti kabisa. Alihakikisha laana kama ile inapita mbali sana na maisha yake. Kwani siku zote aliendelea kumpa moyo tu na kumwambia kuwa kuna siku na atapata kazi nzuri zaidi. Binti yule mrembo licha ya kuingia chuo lakini hakubadilika hata chembe. Kwa upande wa Hawa aliendelea tu na biashara zake. Mungu akamuona, biashara ikaenda vizuri tu na akapata mwanaume aliyempenda mwenye kipato kizuri tu. Hawa akamtathmini yule kijana na akaamini kweli anafaa kuwa mumewe. Kwa hiyo alipomuomba waoane wala hakuwa na kipingamizi chochote kile. Hawa akaolewa na kuanza maisha yake mapya ya ndoa yenye upendo pamoja na amani. Kijana yule mfanyakazi wa serikalini hakutaka mke wake awe mnyonge kabisa. Akamfungulia bonge la duka pale mawasiliano. Maisha yakaendelea kusonga kama kawaida. Siku za neema zikafika. Kijana Chibu akiwa kwenye harakati zake za bodaboda anapokea simu ya Sima. Walikuwa hawajawasiliana muda mrefu sana. Chibu, uko wapi? Niko kijiweni, niambie. Za siku safi tu. Njoo basi Mlimani City sasa hivi kuna mchongo wa maana hapa nataka nikupe. Poa, nakuja. Chap basi. Kwa muda ule kijana wetu alikuwa hana abiria kabisa, kwa hiyo akawasha boda yake mpaka Mlimani City. Akamkuta Sima amekaa kwenye mgahawa hivi mkubwa, sehemu tulivu, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na mjomba wake. Kijana wangu, anko, shikamoo. Marahaba, karibu keti. Asante. Sima, vipi, uko poa? Alimsalimia Sima lakini hakuitikia chochote kile. Basi akaketi, akaletewa juisi, wakaanza kumazungumzo. Unakumbuka nilikwambia nitakupa kazi kijana? Ndiyo mjomba, nakumbuka vizuri sana. Basi kuna kampuni nimeshakamilisha kila kitu. Sasa tunakaribia kuanza uzalishaji. Sima, hebu mpe hizi karatasi azipitie. Chibu alipewa zile karatasi akawa anazipitia, lakini kadri alivyokuwa akizipitia ndio tabasamu lake likawa linazidi kuongezeka. Amemaliza na akamaliza kuzipitia zile karatasi akazishusha chini, kisha akauliza, Anko, unataka nifanye nini? Naamini katika vijana. Mimi binafsi nina kazi zangu kama unavyojua, na nilishirikiana naye ni mzungu yuko nje. Kwa hiyo wewe utasimamia kila kitu katika hii kampuni kuanzia chini hadi kuifikisha panapostahili. Mjomba, unajua kwa nini nimetabasamu? Ni kwa sababu nimewahi kufanya kazi kwenye kampuni kama hii na nikaipandisha chati ndani ya muda mfupi tu, lakini nikafukuzwa kwa hila tu bila sababu za kueleweka. Kwa hiyo nazijua chaka zote na ninakuahidi tu ukinipa kampuni hii nitaifikisha panapostahili. Nikupe mara ngapi sasa Nasibu? Wewe ndio kila kitu hapa. Kampuni ni yako. Waliongea mengi sana pale. Kwa ufupi tu, Chibu akawapa mikakati atakayofanya kuipandisha kampuni ile. Anko alikubali na kusisitiza kuwa hakukosea kumchagua na kumwamini. Baada ya kumaliza, Anko akaondoka na kuwaacha wawili, yeye pamoja na Sima. Ukimya baina yao ulitawala, kila mmoja aliwaza namna gani ya kumwongelesha mwenzake. Sima alionyesha kuwa amekasirika kiasi. Kwa hiyo Chibu, umeniacha umeenda kumchukua mwanamke mwingine? Sima, unaongea nini? Hivi unadhani sijui unaishi Mabibo Hostel na Queen? Tena umejitolea kumsomesha chuo. Umejuaje yote hayo hadi jina? Najua hajaniambia, ila tu nimejua tu kwa njia zangu mwenyewe. Na hongera kwa kuniona sifai. Nimekupa kazi hiyo baba, unaenda kuwa boss. Utapata hela nyingi, utamsomesha vizuri huyo mpenzi wako. Aliongea Sima akanyanyuka, lakini kijana akamshika mkono. Niache Chibu, niache. Kaa basi tuongee. Haya, ongea. Kwa nini umeruhusu mjomba wako anipe kazi na mimi ili hali unajua ninaishi na mtu? Kwa sababu nakupenda Chibu, nakupenda. Aliongea Sima kwa uchungu mno na akainama akaanza kulia. Kijana akahama siti na kwenda kumpoza majungu. Wala hakukuwa na kitu anaweza kufanya. Kwake aliamini Sima ni mwanamke mzuri na mwema sana tu, lakini pia aliamini Queen ni mwanamke sahihi zaidi kwake.
Sima akainuka na kuondoka zake huku akimwacha Chibu ameketi anaumia sana moyoni. Basi Chibu alirudi nyumbani na kumpa taarifa ile Queen juu ya kupata kwake kazi, tena anaenda kusimamia kampuni kwa kila kitu. Walifurahi sana na kweli aliamini Queen ana maono na ni vyema kumsikiliza hasa anapoota vitu vinatokea kweli. Ilibidi apaki boda yake sasa. Kijana akaanza kuvaa vizuri, anaenda kukutana na watu kwenye vikao kadhaa kupanga mipango ya kuifanya kampuni iwe namba 1 Tanzania na East Africa nzima. Baada ya vikao vingi vya kuwekana sawa, hatimaye kampuni ikaanza uzalishaji rasmi. Chibu naye akaanza kutangaza bidhaa, lakini uzuri mbinu zote alikuwa akizijua. Ni ndani ya miezi mitatu tu kampuni ilikuwa imeshabamba sana Dar es Salaam nzima. Bidhaa zote ziliondoka kwa kasi mno, unaambiwa. Chibu akapewa nyumba na gari la kutembelea la bei ya gharama zaidi. Kama kawaida yake, alihakikisha Queen yuko naye popote pale anapoenda. Aliamini mwanamke yule ndiye aliyepewa na Mungu. Mafanikio aliyapata kijana wetu Chibu, lakini wala hakutaka dada yake ateseke tena. Akaamua kumchukulia na kumfungulia bonge moja la duka la vipodozi na mambo ya urembo. Maisha waliopitia kuishi katika mateso ili hali kuwa baba yao ana mali na tajiri, yaliyofanya waamini katika juhudi na kupambana sana. Joa hakulala hata kidogo, alihangaika kuipandisha biashara yake huku pia kijana akiendelea kuipandisha kampuni katika viwango vya juu mno. Hivi unajua Sima bado anakupenda? Aliuliza Joha siku hiyo. Kijana alikuwa amemtembelea dada yake dukani, kapaki ndinga yake nje. Sawa dada, ila unajua nina mwanamke na tuna malengo tayari. Kwa hiyo siwezi kumwacha hata iweje. Mimi nimesema tu maana kwa kweli kaka, kwa kweli umepata mwanamke kweli kweli. Ila hata Sima naye sio mwanamke mbaya, na amekupata hiyo kazi uliyokuwa nayo sasa. Dada, kwa hiyo unataka nimchague kati ya Queen na Sima? Na kama ndio hivyo nitabaki na Queen tu. Unajua amenivumilia kwa mangapi huyu dada. Okay, hebu tuachane na hayo. Ya baba umeyasikia? Hapana, sina habari. Na amekuwa mlevi huyo kupindukia, na mke wake anamchapa matukio hatari. Mara mfume na vijana wadogo, mara wanawake, yani anamtia aibu hatari. Unajua anguko la mwanaume ni chaguo lake. So mimi nimekuona, acha niwahi home. Unajua wifi yako anaumwa na homa homa hivi. Sawa, mimi nitakuja kumuona basi kesho. Chibu alitoa wallet yake akatoa $200 akampatia dada yake, akataka kuzikataa lakini akamsisitizia tu achukue. Hajawahi kabisa kusahau wema na upendo wa dada yake. Ni Joa ndiye alimfanya yeye aanze maisha kwenye chumba chake na vitu vyake. Stella aliumba yeye pamoja na kampuni yake, bidhaa zao zilipata mshindani mwenye ushawishi zaidi. Katika kuchunguza kwake anakuja kupata majibu kuwa mtu anayesimamia ile kampuni mpya ni Nasibu aliyemsimamisha kazi kwa hila zao. Stella akamtuma Mariamu akamshawishi Chibu arudi kwenye kampuni yao na kuwa watamlipa mshahara wowote ule atakao. Bahati mbaya wakamkuta Chibu ndiye bosi mkubwa wa ile kampuni. Mariamu naye kwa dharau zake akarudi kichwa chini. Pengine kilikuwa ni kisasi kwa walichomfanyia, ndio maana Chibu alihakikisha bidhaa zao zinakuwa juu na kuishusha kampuni ya Stella. Na kweli akafanikiwa sana, ndani ya muda mchache tu akapata mafanikio. Stella baada ya kuona ameshindwa kimbinu, akaja na mbinu mbadala, akaanza kumtumia jumbe za vitisho akimtishia hadi kumuua Chibu. Akadhani Chibu ni ule ule wa zamani we. Na wala hata zikupita siku akawekwa ndani na kupewa onyo kuwa chochote kitokea atafia jela. Baada ya miaka 5 maisha ya babake na Chibu yalikuwa ya kuungaunga tu. Mke wake alikuwa ameshauza karibia mali zake zote na kuingia zake mitini. Akamwacha mzee hana kitu, karudi juu ya mawe. Muda mwingi akawa anashinda tu katika vijiwe vya kahawa tu, hana gari, hana pesa. Alichobaki nacho pengine ni nyumba tu. Na habari za wanaye kuwa wana maisha mazuri alizisikia tu kwa watu, lakini angewezaje kuwafuata kwa yote aliyowafanyia? Aliona hata aibu kuonana nao, akaamua kuishi tu maisha yake ya shida. Kwa upande wake Hawa alisikia habari za Zuu kuwa ni mgonjwa sana. Wakati huo yeye ndoa yake ilikuwa vizuri mno, ana watoto wawili wa kike warembo sana, lakini pia biashara zake zilikuwa zimekuwa sana. Taarifa za Zuu zilizidi kumfikia. Siku hiyo akamwomba mume wake ampeleke Kigamboni alikojenga Zuu. Basi bila yana wakaondoka mpaka Kigamboni Kimbiji. Kweli alijitahidi, alikuwa amejenga nyumba nzuri tu na nje kapaki kigari chake, lakini ndio hivyo hawezi kukiendesha tena. Walikaribishwa na mama yake mzazi, mama wa Zuu. Kuingia tu chumbani walichokiona hawakuamini kabisa yani. Zuu ni mwembamba ila sasa alikuwa amebakiza mifupa tu. Na hapo naambiwa na kansa ya kizazi kwa sababu ya kutoa mimba sana na ukimwi juu.
Ile Zuu kumuona Hawa tu akaanza kulia. Alianza kutoa machozi maskini ya Mungu. Hawa naye kilio hicho, mmoja akiwa na majuto lakini mwingine akimuonea huruma mwenzake. Zuu hakusita kueleza majuto yake, akamsifia sana Hawa kwa kuchagua njia iliyo sahihi kwake, maana sasa ana mume na watoto wazuri tu, wakati yeye hana mtu wa kumjulia hali zaidi ya mama yake tu. Madanga yote yalishamkimbia, hakumjali tena kwa sababu urembo wake umeshaisha na upo tena. Jetu pia hataki kumsikia wala kumuona kabisa. Hawa, nakufa mimi, nakufa, sina hata mtoto mimi, sitaacha kumbukumbu duniani mimi. Aliongea maneno mazito sana kwa uchungu mwingi mno. Natamani kurudisha siku nyuma, hakika ningechagua njia yako Hawa. Ilikuwa ni siku ya huzuni sana kwao. Hawa akaondoka akiahidi kumtembelea Zuu mara kwa mara, lakini miezi miwili tu tangu aende kumuona, Zuu aliaga dunia. Maisha yanataka nini zaidi? Nasibu sasa alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni mtu mzito, akiwa anamiliki hisa nyingi tu kwenye kampuni ile aliyoisimamia kwa nguvu zake na akili yake kubwa mno. Uzuri wenye kampuni walimkubali na kuona kabisa bila Chibu wasingeweza kufika kiasi kile, ndio maana wakamtoa kutoka katika mwajiliwa hadi kumpa hisa za kumiliki katika kampuni yao. Hiyo ilifanya kijana kuchapa kazi mara 10 zaidi ya mwanzo, hatua iliyofanya kampuni ya Stella kupotea kabisa kwenye ramani ya biashara. Kazini akawa ameshinda, lakini pia kumbe kwenye familia alishinda pia. Chibu alikuwa na wake wawili, wa kwanza Queen na wa pili Sima, huku Queen akiwa na mtoto mmoja na Sima akiwa na watoto wawili mapacha. Wanasema wake wenza hawapendani, lakini si kwa Queen pamoja na Sima. Walipendana, walimpenda sana mume wao. Chibu naye utawaambia nini kuhusiana na wake zake akuelewe jamani? Aliwapenda, aliipenda familia yake kuliko kawaida. Licha ya mabaya baba yake, lakini alitamani kumuinua na kumsaidia mzee wake. Jambo lile Johari alilipinga sana. Chibu alimsihi wamsamehe tu, bado ni baba yao. Wao kuishi maisha mazuri ile hali mzee wao anaishi vijiweni haikuwa picha nzuri kwa jamii. Chibu akamsaidia baba yake, akamwajiri mfanyakazi wa kumpikia na kumtunza kwa kila kitu, na huku akimlipa na kumhudumia gharama zote za malazi. Kuuguza mara kwa mara kulimfanya Chibu ampeleke hospitali baba yake. Mzee akagundulika kuwa ana maambukizi ya virusi vya ukimwi pia. Mke wake hakumwacha mtupu tu, alimwachia na magonjwa pia. Baba Chibu sasa naye akawa anaishi kwa matumaini. Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri inaitwa Nasibu Mautamu, na imani umeipenda, umefurahia. Tafadhali nikuombe pia usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii. Lakini mimi na wewe tukutane katika simulizi ijayo, na simulizi ambayo iko hewani hivi sasa ni Usiku na Baba Yangu Kitandani, na imani una enjoy simulizi hile nzuri kabisa. Tafadhali nikuombe pia usisahau bwana kubonyeza alama subscribe. Jina langu mimi naitwa Ibrahim Kalage. Chao, tukutane kwenye nyingine nzuri kama hii.